Serikali imetakiwa kuwekeza zaidi kukuza talanta za vijana wanaoishi na ulemavu nchini kama njia mojawapo ya kuwajumuisha kwenye ujenzi wa taifa.
Mashirika ya kutetea haki za walemavu katika kaunti ya Trans-Nzoia yanasema wengi wana vipaji lakini hawana namna ya kukuza vipaji vyao.
Na Collins Shitiabai na taarifa hiyo.
Katika ukumbi wa Kitale, wanaoishi na ulemavu wamefika hapa kuonyesha weledi wao katika fani mbalimbali ikiwemo kugani mashairi, huku mashindano ya ulimbwende yakionekana kuwasisimua wengi. Waandalizi wanasema vijana hawa wana uwezo kama wengine, ila masuala ya kuonyesha ustadi wao hayajapewa kipaumbele.
Na kile ambacho kimetuchochea kabisa ni kile ambacho ya kwamba hizi tamasha huwa zinafanyika kwa watu ambao wako abled, na hakuna siku moja ambayo watu wamewaza kuwa pia hata wale ambao wako challenged wanaweza fanya hizo tamasha pia.
Na kwa hii tamasha tunajipanga kuteua mwenye atakuwa Mr and Miss Disability Trans-Nzoia County. Baada ya kuteua Mr and Miss Disability Trans-Nzoia County, pia tutajipanga after hapo hivyo tutakuwa tunawafuatilia tujue ni training gani zenye wamepitia. After hizo training tutaangalia jinsi ya kuwa empower.
Washiriki wakitaka kufadhiliwa na vifaa vya kuwezesha kujumuika na Wakenya wengine katika majukumu ya ujenzi wa taifa.
Sisi ni walemavu, tunahitaji ma wheelchairs mingi. Sasa mnaweza jipanga mkakuja huko na msaada ya kutusaidia.
Itawasaidia kujulikana kwa society na pia kuwasaidia kujihisi au pia wanaweza kama wengine venye wanafanya.
Japo tamasha hizi zimekamilika na washindi kutuzwa, huenda yote yakakomea hapa kwa kukosa waandalizi wengine katika ngazi ya kitaifa. Ni tamasha ambayo imewaleta pamoja wanaoishi na ulemavu pamoja na kuonyesha talanta zao katika dhifa hii. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans-Nzoia.